How come? How come hatuna pesa? How come? Noma sana. Bana, weekend ndio inaanza kama hivyo. Weekend is a weekend. Weekend is a weekend. Weekend unaenda wapi wewe? Wazee wa kwenda viwanja wanakwenda, wazee wa kwenda kupari wanapari. Yani ni wewe tunachagua weekend uende wapi. Wazee wa kwenda kulala tunaenda tunalala tu weekend, tunakusanya nguvu za wiki nyingine. So weekend unaenda wapi wewe? Weka comment yako hapo chini. Unaitwa Abu Bakri mwana Juma Juma Abu Bakri, na hii ni Entertainment Corner. Hapa tunazungumza story zote za kiburudani, au sio bana? Moja kati ya combination ambayo inafanya vizuri kwenye kiwanda cha music hapa nchini Tanzania ni kati ya Harmonize pamoja na Abigail Chams. Moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri pia, nazungumzia ngoma ya Abigail Chams ambayo alimshirikisha Harmonize, inaitwa Me Too, Me Too. Balaa zito sana, ilitoka mwanzoni kabisa mwa mwaka huu wa 2025, lakini wawili hawa sio mara ya kwanza kufanya collab. Tutakumbuka mwaka wa 2022 Harmonize alimshirikisha Abigail Chams kwenye ngoma yake itwayo Leave Me Alone, wakati Abigail Chams akamshirikisha pia Harmonize kwenye ngoma yake itwayo Closer, au sio bana? So time hapa Harmonize amerudi na Abigail Chams, amemshirikisha Abigail Chams kwenye ngoma itwayo Lala Kifuani Lala Usinzie. Moja kati ya benga kali sana ambalo Harmonize amelitoa siku ya jana tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Na Harmonize alianza kututangazia kupitia kwenye social media zake kwamba tukae tayari, tukae mkao wa kula, goma jipya linakuja tarehe 15 na Abigail Chams ambalo linaitwa Lala, au sio bana? Lakini ukidondoka kwenye kurasa yake ya Instagram, kwenye Insta story ambayo Harmonize aliweka siku ya jana, japokuwa time hapa ishafutika tayari, ishamalizika muda wake, Harmonize alisema kwamba miaka 5 ijayo kama hujui kuimba Kiingereza basi tegemea kizazi kijacho hakitoweza kukusikiliza. Kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram kwenye Insta story aliweka hivyo Harmonize. Kila mtu ana maoni yake, lakini mimi maoni yangu Harmonize kwa ile kauli ambayo aliyoizungumza inawezekana ikawa ni kweli ama si kweli. Tukianzia kwenye point ya ukweli, miaka 5 ijayo kama kweli hujui kuimba Kiingereza utakuwa usikilizwi. Kwenye point ya ukweli naweza nikawiana na Harmonize kwa sababu game linabadilika kila siku. Tumeshuhudia baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri time hii hapa Afrika, unawazungumzia kina Tems, kina Burna Boy, kina Wizkid na wengineo. Wamefanikiwa kupenetrate kwenda mbali zaidi kutokana na kwamba wanaimba Kiingereza, lakini pia wanachanganya pia na lugha yao. Wanazungumzia lugha ya Yoruba pia wanakiimba humo ndani, sio na vitu kama hizo, inakuwa ni rahisi wao kupenetrate na kwenda zaidi ya pale ambapo waliko, yani kutoka nje ya bara la Afrika kwenda Ulaya, wanazungumzia kwenda Ujerumani wanasikilizwa, wana mashabiki zao. Uingereza, wakienda kule Marekani pia wana vijiji vyao, wasanii wa Nigeria kama kina Burna Boy au niwataja kina Tems, kina Ayra Starr, au sio bana? So kauli ya Harmonize kwa namna hiyo inawezekana ikawa na mantiki ndani yake, though tunashuhudia wasanii wetu namna ambavyo wanavyohaswa kwenda katika anga zima la kimataifa kutokana pia na ufinyu wa kuimba lugha ya Kiingereza. Wengi wao huwa wanaimba lugha ya Kiswahili ambayo lugha hiyo inawatambulisha tu hapa hapa Afrika, zaidi pia East Africa, kwa sababu East Africa Kiswahili ndio nyumbani kwake, kinazungumzwa sana na watu wanakijua. So wasanii wetu wamekuwa wana nguvu kubwa sana East Africa, lakini sio kutoka nje ya East Africa. Labda pia ukienda kule West pia hawana nguvu kubwa sana. West Africa hawana nguvu kubwa sana kama waliokuwa nayo East Africa. Hii pia inatokana na kwamba wao lugha ambayo wanaimba, lugha mama ni lugha ya Kiswahili, lugha ambayo kwa namna moja ama nyingine tunasema kwamba hawajaamua kuichanganya na lugha ya Kiingereza. Wasanii wengi ambao wanaimba huwa hawapendi sana kuchanganya Kiswahili na Kiingereza kwa nyimbo moja, lakini ukienda kwa wenzetu wa Nigeria huwa wanaimba sometime wanachanganya Kiyoruba pamoja na Kiingereza, then goma linakuwa lina basi na linaenda viral zaidi, na hata pia linapokelewa pia na watu ambao wanaojua lugha ya Kiingereza, kwa sababu unakuwa umewakuna kinamna yake, lakini pia ukileta na lugha yako pia watu wanakuwa hawaboreki, yani hawachoki, wanaendelea kulisikiliza goma lako ambalo umeliachia. Lakini kwenye point ya si kweli, mimi naweza kusema kwamba inawezekana ikawa si kweli. Kwa sababu gani? Unaweza pia ukaimba lugha yako na goma likaenda. Ni namna ambavyo wewe unavyoweza kutwist, kuwapa ladha mashabiki zako. Turudi nyuma kidogo kwenye ngoma ya Jerusalema ya Master KG, moja kati ya ngoma ambalo limepasua anga mbalimbali, ukizungumzia limeenda duniani, lile goma la Jerusalema huwezi ukaliacha kulitaja. Lakini mule angalia lugha gani ambayo kimeimbwa Kizulu cha Afrika ya Kusini, lakini angalia namna ambavyo limebasti. Achana na hiyo, tuje kwenye ngoma ya Diamond Platnumz.
Anakwambia ukileta kuwa huni tuna hila na tutoi kwa utamu gani sitaupata hata kwa sabuni. Anakwambia shuku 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 shuku. Ngoma ya Shu, moja kati ya pia ngoma ambayo imefanya vizuri time hapo. Ukienda Ujerumani, sijui wapi, Belgium, au sio bana, wote wanalicheza shuku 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 shuku. Kwa hiyo kwenye pointi hapo inawezekana ikawa si kweli. Ni namna ambavyo wewe msanii unaweza kutwist kuja na ladha ambayo itakuwa ni ngeni pia, yani kuweka vionjo kwenye nyimbo zako, ndivyo ambavyo inavyotakiwa. So unaweza pia ukaimba lugha yako ambayo unaitumia, asili yako ambayo imezoeleka, labda lugha ya Kiswahili, na goma likaenda. Ni namna tu ambavyo unavyoweka vionjo vionjo vingi kwenye nyimbo yako na goma litasikilizwa duniani kote. So kwa kauli hiyo nampinga Harmonize, lakini kwa namna moja ama nyingine kauli yake pia inawezekana ikawa na mantiki kama hapo nilivyosema hapo awali. So balaa zito sana kwa Bombo Clat. Asa nataka wajue unanipenda, niite baby, baby wangu. Kwa wasioamini weni wangu, niite mai, mai wangu. Noma sana. Tukitoka hapo kwa Harmonize, tugonge hodi kwa Love Bite Lava Lava. Jana aliachia EP yake rasmi kabisa baada ya maisha ya WCB kwa takriban miaka takriban kama 8 hivi. Tunajua kwamba alijiunga na lebo ya WCB mwaka wa 2017 na aliachia rasmi kabisa ngoma yake ya kwanza inaitwa Bora Tuachane. Bora tuachane siwezi, bora tuachane, yamenishinda mapenzi, mimi naona bora tuachane, tuachane siwezi. Moja kati ya penga kale ambalo pia lilipokelewa, lakini pia lilifanya vizuri pia kwenye mauzo, au sio bana, na watu wakasema kweli hapa kipaji kipo. Lava Lava ameanza maisha mapya baada ya kutoka kwenye lebo hiyo ambayo ametubariki EP yake ya Time ina mikwaju mitano na bonus track moja ya sita inaitwa Wanangu ya Wanangu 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 wa Konde Gang, Wanangu Wanangu wa WCB, Wanangu Wanangu wa Bad Nation, Wanangu. Kawataja mule, kawapaisha sana wanae wanae wote hawa Konde Gang, WCB, Bad Nation wote wanangu. Sasa katika hii pia ambayo ametubariki Lava Lava, jana ndio ilikuwa uzinduzi wake, au sio bana? Alilaunch kwenye yacht na vitu kama hizo, kitu ambacho chokifanya Lava Lava wasanii wengi huwa hawakifanya, hakijawahi kufanyika kwa namna moja ama nyingine, yani wasanii wengi hawakifanyi kuzindua kazi yako kwenye yacht na vitu kama hizo. Tunashuhudia tu msanii anaandaa labda ukumbi, watu wanakwenda kuzindua na vitu kama hizo, ama maclub wanakwenda kuzindua na vitu kama hizo. Lakini alichokifanya ni kwamba ameenda kuizindua kwenye yacht. Lakini mimi alichonifurahisha Lava Lava ni kwamba aliwalika watu sahihi kwa wakati sahihi, kawalika ma TikTokers wengi mule na vitu kama hizo. Wasanii ni wachache sana, kina Muki wale, kina Zailisa, wasanii wa maigizo ndo yaani wasanii wachache sana. Unajua kwa sababu gani Lava Lava amefanya hivi? Alichokifanya yeye Lava Lava ni kuangalia kwamba nikiwaalika wasanii nitapata nini kutoka kwao. Akiwaalika wasanii atakachokipata ni kwamba kupitia kwenye media watu watapost kwamba msanii fulani kaja kwa Lava Lava, lakini pia msanii mwenyewe kuna wengine wanapost, wengine hawatoposti. Ataposti tu kwamba kwa kwenye EP ya Lava Lava, ataweka pale na nyimbo moja ambayo amekubali labda kwenye EP ya Lava Lava, labda Ngekewa, anaweka pale kwenye post yake labda Instagram, bana hii nyimbo nimeikubali iko kwenye uzinduzi wa EP ya Lava Lava, inakuwa imeisha hivyo basi kushne. Lakini ukiwalika, alivyoalika ma TikTokers wale ndio wanafanya challenge, wanaipeleka nyimbo viral. So kupitia kualika kwake wanajua kwamba hapa tuna kazi ya kufanya, kwa sababu Lava Lava ametualika. So sisi tunachotakiwa kufanya ni kuipush EP yake iende mbele zaidi. So utaziona challenge nyingi sana kupitia wale ma TikTokers ambao wamewalika, kuliko angewalika wasanii wengi ingekuwa ni noma sana. Ingekuwa ni noma kwa sababu gani? Kweli jambo lingeenda kwenye social media, lakini lisingekuwa na muendelezo. Tungeona tu kwamba challenge zisingefanyika nyingi. Unajua sometime ukitaka kuwin lazima uangalie gap liko wapi. So alichokifanya Lava Lava ni kuwavuta wale wafanya challenge, njoeni hapa, miminikeni hapa na vitu kama hizo. So yeah, I hope baada ya siku mbili tatu hapa nitaona namna ambavyo ukiscroll dakika mbili tatu utaona challenge ambazo wanazifanya ma TikTokers. Lengo la Lava Lava ni kupush EP yake iende mbali zaidi kuliko angewalika wasanii wenzake, sababu wasanii wengi wanakuwa na unafiki ndani yake. Mtu anakuwa anaenda tu anasikiliza EP na vitu kama hizo, mwanangu EP kali, akimaliza hapo habari inakuwa imeisha. Lakini TikToker Kila siku atahakikisha kwamba anaposti. Leo kaposti Ngekewa, kesho kaposti VIP, kesho kaposti Aste Aste, anaposti kila siku. So balaa zito sana kwa Lavalava. Lakini by the way, EP kali ameitarget muda sahihi kwa sababu ni miezi 6 tangia aachie ngoma yake ya mwisho. Ina maana sitoiona tena sura yako, ina maana balaa zito sana. So baada ya ile miezi 6 kupita, ametubariki pia EP yake mpya. Kwa hiyo ametarget muda sahihi wa kuachia kazi yake mpya ya kimusic tangia aanze maisha mapya baada ya kutoka label WCB Wasafi. Lakini pia I hope Diamond akiona lazima ajivunie. Ameona Diamond, kwa hiyo lazima ajivunie wasanii wake ambao amewapika na sasa hivi wanajitegemea, wanafanya vizuri. Unamzungumzia Lavalava pia ambaye ametubariki EP yake mpya hiyo ya Time, lakini pia unamzungumzia Mbosso ambaye miezi miwili nyuma alitubariki pia EP yake baada ya kutoka WCB, EP yake inaitwa Room Number 3, amefanya vizuri pia. Unamzungumzia pia Rayvanny pia ambaye time hapa ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri kimataifa. Pia unamzungumzia Harmonize ambaye watu time hapa wanamlinganisha kwa namna moja ama nyingine kama mpinzani pia wa Diamond Platnumz. So Diamond akiona huo msururu ambao amewatoa hawa wasanii anajivunia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wasanii ambao aliowatoa kwa asilimia kubwa wanafanya vizuri kwenye music hapa Tanzania, na wanazungumzia wasanii ambao wana kijiji cha mashabiki na wanakubalika kila kona. Leo hii ukipita ukisema tu Mbosso watu wanamkubali, ukisema tu Lavalava tunamkubali, ukisema Harmonize watu wanamkubali, ukisema Rayvanny tunamkubali. So lazima Mondi mwenyewe anajivunia kwa namna moja ama nyingine kupika wasanii ambao time yapo wanasumbua kwenye kiwanda cha music hapa Bongo. Anazungumzia 255 Tanzania. Muda umenikata mkono, muda ni kama ukuta, hatuwezi kupishana nao. So hakikisha kwamba unamshtua shangazi yako, anamshtua na bibi yake, anamshtua na mjomba wake, wote mnachuni Cawabe Media, mnatazama kwa ajili ya kupata info mbalimbali za kiburudenga, michezo, siasa na kadhalika, au sio bana? Kwenye kipaza ni Abu Bakri Mwana Juma, Juma Abu Bakri, and this how we do. Bye bye.
Audio Jungle.